Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi ilileta vita kwa wengine, sasa vinawarudia, na kuongeza kuwa ni haki tu kuwaangamiza magaidi wa Urusi mahali walipo pale wanapotekeleza mashambulizi yao. Zelensky alisema alikuwa amepewa taarifa na kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi juu ya operesheni katika mkoa wa Kursk na kwamba kilomita za mraba 1,000 za eneo la Urusi sasa ziko chini ya udhibiti wa Ukraine. Matamshi yake ya Zelensky ilikuwa mara ya kwanza kwa afisa yeyote mkuu wa Ukraine kutaja wazi uvamizi wa Kursk kwa jina. Hayo yanajiri huku jeshi la Ukraine limesema Urusi imeshambulia Ukraine kwa ndege 38 zisizokuwa na rubani na makombora mawili ya masafa marefu aina ya Iskander M usiku kucha, na kwamba 30 kati ya droni hizo ziligunduliwa katika maeneo manane ya Ukraine. Hata hivyo, jeshi hilo halikuweka wazi kilichofanyika kuhusiana na droni hizo nane zilizosalia. Mamlaka hizo zimesema pia kwamba jengo la hospitali na magari kadhaa yameharibiwa kutokana na mashambulizi hayo ya Urusi. Urusi imeongeza mashambulizi yake katika eneo la kaskazini tangu Ukraine ilipoanza uvamizi wake katika eneo la Kursk lililopakana na Ukraine.